Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Yuda ndugu zako watakusifu. Yuda ndugu zako watakusifu. Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wana wa baba yako watakuinamia. Amen.
Kanisa la Mungu, haleluya. Tumeona kwenye mstari wa 7 ndio kwenye pointi yangu hapo. Amen. Ameeleza vingi kwamba Mungu aliachilia laana akafanya hiki, na anasema kwa sababu hasira yao haikuwa na huruma. Amen. Na nimesema shetani huwa hajawahi kuwa na huruma, yaani kamwe. Na ndio maana tungeweza kusema wafuatilie watenda dhambi kama wamepata ujira gani. Amen. Yaani kwenye dhambi watakuvika majina ya hovyo sawa sawa na sifa ya kazi unaifanya. Na wengi walioingia katika hali ya uovu wa dhambi, shetani alifupisha maisha yao, na imefika mahala walikufa vibaya. Shetani hakuona huruma kwa wakatili wenzake, maana wanamhukumu mwizi. Wengi wao, wengine wanakuwa wizi, wezi wenyewe, wengine wanakuwa matapeli, wengine wanakuwa ni walevi, wengine wanakuwa ni mchawi kabisa. Yaani mtu kabisa mchawi kabisa, mchawi. Mwingine ameua kabisa, yeye anamuua mwizi. Amen. Yaani yeye ana dhambi ya uuaji, anamuua mwenye dhambi ya wizi. Yaani anayemtumikia shetani kwa dhambi ya uuaji, anamuua anayemtumikia shetani kwa dhambi ya wizi. Ndio uone shetani. Yaani Biblia inasema ufalme ukifitinika hautasimamaje? Yaani shetani aweze kuujenga ufalme wake. Kazi yake kubwa shetani anaujenga ufalme ili kuleta machafuko. Na kazi ya shetani, machafuko mara nyingi yanaanza kwenye nyumba yake mwenyewe. Shetani kwake hakujawahi kuwa na amani, kwa sababu yeye ni baba wa machafuko. Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa nini maana yake? Anaona Yesu anazungumza, anasema kwa sababu alikuwa na hasira isiyo na huruma. Kwa anasema mkono wa Yuda utakuwa shingoni mwa hao maadui. Amen. Unajua iko hivi, tunapozungumzia mazingira kama haya, asubuhi leo nina muda mzuri, naenda haraka haraka, naenda taratibu sana ili nieleweke. Asubuhi nilikuwa na muda mfupi sana. Amen. Leo tutaeleweka, tuna muda mzuri, tuna dakika nyingi tu za kutosha hapa. Kwa hiyo tutaenda taratibu. Ndio maana niliacha vipengele muhimu nikataka tuanze navyo asubuhi. Amen, tuanze navyo ibada ya pili. Sasa waliokuja waliokosa ibada ya pili asubuhi ndio wamekosa hivi sasa. Amen. Unajua iko hivi, tunaposema ufalme na mamlaka na enzi, pande zote mbili zina falme zao na zote zina utaratibu unaolingana. Unapoona kanisani kuna wazee wa kanisa, hata kwenye ulimwengu wa nguvu za giza wako. Amen. Unapoona kuna mashemansi katika ulimwengu wa roho, kuna mashemansi wa kichawi, mawakili. Nilisema unaona ni wakorofi au wakorofi unaosumbua wewe nao ni wakorofi. Nikimaanisha wanaokuja ni mashemansi wa nani? Tupige nikupe maandiko leo niende tu kwanza. Amen. Kwa nini maana yake? Kwamba shetani huwa ana mawakili wake. Na mara nyingi hata kwenye familia kunakuwa na mashemansi wao. Na wale mashemansi wao mara nyingi ndio wanaoadhibiwa kuliko. Wakitoa hesabu tofauti, wasiposimamia ule mkutano sawa sawa, yaani kuhakikisha hakuna aliyetoroka kwenye mkutano wao. Mfano, Mfano, mnakwenda, wanakwenda, watu wanakwenda wale familia, zile familia ambazo zinaabudu mizimu, zinaabudu miungu, zenye matambiko. Wanakwenda kazi ya mashemasi ni kuhakikisha kwenye ukoo wao wote wanahudhuria, wao ndio wana takwimu, wanahesabu kamili ya ukoo wao. Ndio maana ukikuta mtu hana hela ila anakutolea kwa niaba fulani, hayupo, mimi namtolea hii. Yaani nataka, yani hesabu lazima itimie, kwa sababu ataulizwa mmoja hapa sijamuona. Sasa ili kumleta kutoa hesabu kamili, lazima yeye awajibike kama shemasi. Ndio maana nikaa watu ukikwepa, ukisema mimi basi na tumbo linaniuma linanisumbua, kwenda kule wanakutolea. Kwa kule unahesabika huko kwa sababu wako mashemasi. Amen. Ambao wanatoa hesabu zao katika ulimwengu wao wa giza. Amen. Ndio maana nafika mahala kwamba tunasema mwana wa Mungu, yani lazima ifike mahala watu wajue umeokoka. Ile kupiga chenga, yani mimi niko hivi, mimi niko hivi, haisaidii, kwa sababu ukisema niko hivi, maana tayari kama umetoa ruhusa katika ulimwengu wao, wakikutolea sadaka itawakilisha tu, na ule ubaya utakupata tu. Kwa nini? Kwa sababu tayari kule una ruhusa yao. Umesema ninaumwa, umesema nina hiki, umesema nimekosa nauli. Yale mazingira yatakuwakilisha. Kwa ile sadaka wakianza kutamka jina lako linakwenda kubeba ufalme wa nguvu za giza. Ndio utajikuta mwisho wa siku nyumba yako inagubikwa na mikosi na mazingira yote. Kwa nini? Shetani anafidia, anajua unatumikia ufalme mwingine wakati na ufalme wako na kote huko. Na ndio maana mimi naisifu sana serikali ya Tanzania ilikataa pacha uraia. Sisi wetu kama Tanzania, mimi nina uraia mbili, nina uraia Malawi natumikia na hapa. Yaani wao hawataki. Nchi nyingi zina uraia pacha. Amen. Yaani kwa mfano ukioa Mtanzania, ukioa Malawi, watoto wanaulizwa wao ni wanani? Mfano tuna mifano. Kaliongala sema yeye kana uraia Tanzania. Amen. Yaani lazima, yani hauwezi, lazima afanye awe pacha. Yaani hauwezi kama pacha. Katika ulimwengu wa roho ndivyo wanaofanya pia. Hasa umewengana watu ambao wanajua wana uwezo, kuna nafasi kubwa ya kuwatoroka. Amen. Sasa tunaposema tumtake Mungu na nguvu zake, maana tunataka udhihirisho wa Mungu utakaotutoa kwenye maagano yao, utakaotutoa kwenye matambiko yao, utakaotutoa kwenye nguvu za giza, roho za maonezi, kwa sababu shetani huwa haangalii si tu umehudhuria kwenye mikutano yao au kwenye vikao vyao au kwenye miunganiko yao, hata kama hauko, ili tu ni familia, wanakulazimisha. Sasa njia pekee ni kuwa na nguvu. Ndio maana Mungu anamwambia Yuda, ndugu zako watakuinamia. Maana utauona mkono wa Mungu ukiwa juu yako, na wewe utakafanya mageuzi ya kuwatoa kwenye miungu ya familia. Na anasema mkono wako utakuwa juu ya adui zako wote, kwa sababu walifanya bila huruma. Lakini kwa sababu upo Yuda mtumishi wangu, mkono wako utaupeleka kwa maadui zako, utakuwa shingoni kwa maadui zako. Alafu hao ndugu baada ya kuona wema wa Mungu ukiwa juu yako, watakuja kukupongeza, watakuinamia, watakusujudu wewe. Kanisa la Mungu, haleluya. Ndio maana tulipoanza kwenye kitabu tuliona mtumishi wa Mungu anasema hakika Mungu wa nani? Huyo ndio Mungu wa kuabudiwa. Amen. Pengine uweze ongeza andiko tuone moja. Kwenye kitabu kile kitu tunasoma Danieli, lakini tusome 4. Mstari wa kwanza na wa tatu. Nataka uniamini, nielewe kitu kingine vizuri. Nataka uone ninachomaanisha. Twende. Danieli 4 mstari wa kuanzia mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Twende.
Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote
Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote.
na mataifa yote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu, Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yana uweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme milele wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi.
Amen. Sio Nebukadneza anaandika waraka. Biblia inasema watakuja kusujudu. Sasa Nebukadneza ni miongoni mwa watu waliokuwa kinyume na Mungu. Nimesema ukiwa na nguvu za Mungu au uso wa Mungu ukiwa juu yako, au ukienda na wewe, au ukawa na nguvu za Mungu, ni rahisi hata kama kuna mtu alikuwa mpinzani atakuheshimu tu. Nimesema ufalme wa Mungu au uwepo wa Mungu ukisimama na wewe utasababisha baraka zikufuate. Amen. Nebukadneza anasema mimi nimeona vema niandike waraka na kutoa ushuhuda kwa watu hao juu ya aliyotendea Mungu, amenifanyia makubwa, mambo ya ajabu. Anasema ufalme wake si miujiza, ishara, na anasema ufalme wake ni ufalme unakaa milele. Maana anajua haupinduliwi. Kwa anasema vile, ukiendelea mstari wa 4 anasema hivi. Hebu pengine soma mpaka 9. Soma. Anasema nataka uone, yani sababu ya kumshukuru Mungu na kuandika kwamba nimeniona vyema niandike waraka huu. Sababu ya kuandika waraka, kuna kitu Mungu amekifanya. Anaposema amenitendea si yeye. Yaani yeye ameota ndoto, lakini Mungu amemtendea kupitia mwenye nguvu. Twende.
Mimi Nebukadneza nilikuwa nikistarehe nyumbani kwangu, nikineemeka katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawarithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake.
Angalia hapo, akaeleza masababu. Yaani kwenye 4 ndo anaanza kutoa sababu. Anasema mimi nilikaa nikiwa nikistarehe kwenye nyumba yangu ya nini? Ya kifalme, kwenye hazina yake. Anasema ndipo akaiona ndoto. Anasema ile ndoto ikanifadhaisha sana. Anasema kwa sababu kwenye ufalme wangu niliamini, na kwa sababu niliwaamini, kuna baadhi ya watu niliwaamini, na kwa sababu niliwaamini niliwalipa mishahara, niliwaajiri wenye hekima, niliwaajiri wachawi na waganga. Nilipoiona ndoto ikanifadhaisha na watu, akawaleta hao. Amen. Sasa nilipowaleta hawa watu hawakuweza. Amen. Wasingeweza, maana yake hawangeweza, asingeandika waraka huu, wala asingesema Mungu wake, Mungu wa Danieli, angeendelea kusimamia misimamo ya Mungu wake. Kumbuka Nebukadneza alikuwa na miungu yake ambayo ilikuwa ni Artemis Diana. Kulikuwa na mungu mke alikuwa na miungu mikubwa hivi, ni sanamu fulani imewekwa, alikuwa anaitwa Artemis Diana. Alikuwa ni mungu ambao Wakaldayo wote ilibidi lazima wasujudu. Alikuwa ndo mungu wa nani? Wa Nebukadneza, na aliaminika. Na ile sanamu, maandiko alikuwa na uwezo kujigeuza kuwa kama nyoka. Ukisoma maandiko kwenye Danieli, alikuwa na uwezo kujigeuza awe kama nyoka, anatembea. Siku moja Danieli aliwahi kutoa mfano wa namna hiyo. Tusiende huko, amen. Sasa aliamini hivyo, na katika ufalme wake alistawi, na hakuna mtu aliyemgusa. Aliamini hakika huyu Diana hakika ni Mungu. Artemis Diana ndiye Mungu kuliko Mungu wa kina Belshaza, Mungu wa kina Abednego, Mungu wa kina Meshaki. Yaani alikuwa huyu ndio Mungu wangu, wala hasingeweza. Sasa ndoto ilipokuja, ndipo Mungu, angalia Mungu anavyoita. Mungu anataka kumtambulisha Meshaki, anataka kujitambulisha kwamba mimi ndimi Mungu. Akamletea ndoto ngumu, akaita leo waamini wakaombe kwa Artemis Diana Mungu wao. Alipoingia kuomba, asiweze kumtafsiria ndoto, ikaendelea kumtesa ndoto. Endelea, anasema
Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu.
angalia sababu anayosema, anasema Mungu amenitendea makubwa. Sio yeye aliingia kuomba, yuko mtu aliyesababisha huyu Nebukadneza.
Ni Belshaza kwa kufuata jina la Mungu wangu.
Iko hivi, Danieli alikuwa anaitwa Daniel. Alibadilishwa jina kuitwa Belshaza. Ndio kupata tafsiri baadaye. Amen. Yaani kwa kufuata desturi ya nini? Nimesema alikuwa anaabudiwa, alikuwa yani kule kwao walikuwa wanamwabudu Artemis Diana. Amen. Kibiblia yao wanamuita Dagoni. Ukisema Dagoni kwa tafsiri yake utaona imeandikwa. Amen. Imeandikwa Dagoni maana yake utaona tafsiri. Lakini hapa anasema, anasema ndipo amen akaitwa nani Danieli aliitwa Belshaza kutoka kwa sababu ya nini? Kwa jina la nani? Rudio mstari anasema
Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belshaza, kwa kufuatia jina la Mungu wangu.
ambaye jina lake ni Belshaza, Si niwahi fundisha habari za majina. Anasema ambao yani wao walibadilisha. Mesha akaitwa Mesheli sijui mwingine akaitwa sijui nani, wakabadilisha kwa majina ya miungu yao. Amen. Sasa hata Danieli aitwa Belshaza kufuatana na desturi za miungu yao. Anasemaje twende?
Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu.
Yes. Yaani yeye ana miungu, lakini anatambua kama ndani ya Danieli iko miungu watakatifu. Mbona anasema watakatifu? Maana yake naye alijua kuna miungu lakini haina nini? Haina mamlaka. Anasema najua ndani yake inakaa miungu lakini anaitofautisha watakatifu. Rudio mtu anasema najua hapo twende.
Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu.
Twende.
Nikasimulia ile ndoto nikisema, E Belshaza, mkuu wa waaguzi, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako.
Amen. Sasa uone tunachomaanisha. Sasa tunaona kisa hicho. Danieli, Nebukadneza anasema pale juu, sema nimeona vyema ndio huyu Mungu aabudiwe. Ndio anawaambia mkutano sababu ya kugeuza mazingira kwamba hii huyu Mungu sio Mungu. Turudi kwa Mungu aliyetuumba. Na moja ya Mungu wa kumwabudu ndio huyu Mungu wa jamaa ambao tulijitahidi kumbadilisha jina lakini haikuwezekana. Habaki Danieli kwa sababu ndani yake iko miungu watakatifu wanakaa. Ndio anasema tunza utakatifu ili Baba akae kwako. Akikaa kwako iko nguvu inakuja. Nguvu ikija utahamisha milima, utafanya makubwa. Nataka uone tulipoishia yule mfalme Nebukadneza anasema, Danieli mkuu wa wachawi. Rudio msana anasema, nataka uone yani hakuna mchawi kutabisha wewe kama utakuwa na Mungu ndani. Anasema rudio msana anasema,
E Belshaza, mkuu wa waaguzi.
Belshaza Yani alivyotafsiri akampatia kama yeye ndio mkuu wa nini? Hiyo ndio nguvu tunayoitafuta. Na hiyo ndio kanisa ambalo Mungu analitaka lenye nguvu ya Mungu. Nimesema hivi, nisema Ijumaa na leo asubuhi nimezungumza, nirudie tena. Wewe sio mlokole wa Mbeya. Mbeya inatesa imani za watu wengi. Mpaka imefika mahali hata watumishi wa Mungu wameingia, wameanza kutumika kama wana Mbeya. Wana Mungu tumeitwa kumtumikia Mungu. Tuseme vya Mungu. Tumwabudu Mungu aliye hai. Hapa tusidanganywe na Mungu. Pamoja na kukusanyika kwetu kote, tunategemea siku ya siku tuje tufutwe machozi. Ndio shabaha yetu kubwa. Yaani hakuna kitu kingine. Mwana Mungu usijitabishe kwa kazi bure. Tufanye tukijua kuna ujira unakuja. Yaani mwenye kanisa yupo anakuja, yaitwaye Kristo Yesu. Haleluya, kanisa kwa pale msalabani anakuja kuchukua. Ambao ndio wewe na mimi. Tusijitabisha kwa kazi bure. Tujitahidi tufanye kuwa na nguvu ya Mungu ndani. Itakayokutambulisha kwa watu. Ifike mahali kwenye mtaa wako wakuita kwa jina la wakuita wao, lakini ndani yako iwe nguvu ya Mungu ikae. Tunaona hapa anasema mkuu wa waaguzi, ungeitwa wewe ungechukia. Nilisema shetani hawezi Kuita kwa jina la Mungu wako atalazimika tu afanye, ama kwa mkuu wa waguzi. Yeye nafikiri amesema vema kwa sababu ndivyo alivyoamini yeye. Lakini Danieli si alisimamia maamuzi yake. Yaani Danieli kwenye ule mtaa nchi ya ugenini alijitahidi kupindua mambo. Yaani aligeuza kila kitu. Fikra za Danieli za Nebukadneza zote zikageuka zote. Ikafika mahala akajua hakika yuko Mungu. Waache vitoano vyao, ifike mahala waseme yuko Jehova. Ifike mahala waseme yuko Mungu. Waache visakramenti vyao, sijui komunio. Ifike mahala waseme yuko Jehova. Waache kuomba kwa jina la mke wa Yusufu, waseme yuko Mungu. Kuliko mama wote. Ifike mahala tuwatoe huko. Tutawatoaje? Ile nguvu ya Mungu. Kanisa likiwa na nguvu ya Mungu ni rahisi kumuona Mungu wako. Nataka ifike mahala waseme Mungu wako, si tu Mungu wa Mwangunguru. Wataje kwenye mtaa wako, hakika huyu ana Mungu. Ifike mahala na tunakokwenda kuko karibu, tutafikia tu. Mimi naamini hivyo kwa sababu kila jambo lina maamuzi. Tukifanya maamuzi inawezekana. Ndio sababu kuko karibu, sababu tunajua tunakokwenda inawezekana. Kanisa la Mungu, haleluya. Kumbuka bado tunaendelea kwenye msingi wetu ni ule ule kwamba Yesu alitaka kanisa, alipa mamlaka. Ndio maana akashuka kuzimu, akanyang'anya ufunguo na mamlaka. Akampa nani? Kanisa. Akatukabidhi sisi. Alijua tuna kazi ya kufanya ya kufungua vifungo vya waliofungwa, kuwatoa watu katika tabu zao, katika mateso, katika magereza ya utumwa. Kanisa ndio limeachiwa mamlaka. Yesu amekaa mbinguni, amezalisha makomando chini, wanaendelea kufanya kazi. Ambao ndo kanisa la Mungu. Ndio hii kanisa linayumbishwa na nguvu za giza. Hadi mchawi anakuja anamwaga tu, anamwaga matakataka yake hapa, giza na kweli kanisa linafunikwa giza, watu hawalioni kanisa. Kweli? Kweli? Ili kanisa hili. Ndio maana tunatangaza maombi kila siku. Wale wazamu, watu wanakwepa hawajui tu. Yaani ukikwepa kama unataka kazi ya nani? Ya Mungu. Yaani kama hujui wajibu wako. Lakini kanisa ambalo lina uhai lazima ni ile ambayo linakesha na kesheni mkiomba. Sio kwa maana kwa macho, lakini muda wote. Juma tulipanga zamu kuanzia Jumapili mpaka Jumapili. Watu kanisa waombe. Kwa nini? Hatutafuti tu kwamba tunalinda, tunatafuta ile nguvu ya Mungu. Na hii haiwi faida kwa kanisa, inakuwa faida kwa mtu anayekesha. Amen. Ndio maana ilipofika mahali imeshindikana, tukaweka mlinzi hapa. Ili kujua kwamba sio kwamba tulishindwa kumlipa fedha, hatujashindwa. Lengo langu kubwa, kanisa liombe likeshe. Wana Mungu, haleluya. Tutashinda tukiwa kama Danieli. Hawa wanaokutabisha si kitu. Na hao wanakuwa na hofu, ndio maana wanakutisha, hey, kanisa linapoteza muda. Hey, wanapoteza muda. Wewe hey, unapoteza muda. Mnampa mchungaji. Unamuuliza unampa nani? Kuna mtumishi wa Mungu amehubiri, ametangulia kuhubiri asubuhi hapo. Alikuwa ananukuu ile somo nilikuwa nafundisha mimi kwamba kumbe alivyo baba, kumbe alivyo mganga, yeye ndivyo alivyo na watu wake. Na ndivyo ilivyo. Anaposema kukupa wa kufanana si kwenye ndoa tu. Hata mfalme atakupa wa kufanana naye. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Huwezi ukahudhuria kwenye sherehe za wale ukasema hujawahi kula nyama za mtu. Mimi nakwambia, uzuri wake mimi nimesoma vyuo vingi, nafahamu. Huwezi, utakula utumbo wao tu. Unasema siku ya ile nini? Ile Pasaka ya kuchinja. Mimi nimesema Pasaka.
Kuchinja. Haya. Wanakwenda nini? Ule mchuzi ule na nini? Wanatekeleza miungu yao. Yuko hapa. Usitapike sasa. Mimi sina sema tunayofanya. Amen. Mungu anatoa mbali. Mwache mtu aitwe Mungu. Yote anamuokoa na kutengenezea ushuhuda alikomtoa. Amen.
Amen.
Mungu anafanya mambo makubwa. Sasa nani aupindue ufalme? Sasa tuvutwe na hao. Leo hii huwezi kumpata mtoto wa Kiislamu anaolewa na Mkristo, lakini Mkristo ndo anatumbukia tu. Tukusilimisha, niko tayari. Si ukipenda huwa ponda na boga, upenda na mizizi yake, upenda na majani yake, unapenda si na ndio nashangaa litoto la mzee wa kanisa limevaa gauni. Limeanza na kufuga mzuzu. Lakini kwa misimamo yao kumpata binti wa Kiislamu akaolewa na binti Mkristo, maana yuko tayari kubadilisha dini, huyo pengine Mungu afanye au huyu mtu awe na neema ya Mungu kupita. Na ikitokea wale wazazi wake hawatachukua mali kabisa, watakuzuilia kabisa tena naye. Wanajua wanataka kutuletea damu ya Yesu ndani mwetu. Hatutaki. Kwa nini kanisa limepoteza vitu vya msingi? Ndoa tu, tamaduni, si na nini, dini mipaka, dini kama vyama. Unaweza kaenda CCM, ukarudi Chadema, ukaenda Demokrasia si nini, ukaenda wapi, ukaenda Simba, ukaenda Yanga, ukarudi Mtibwa, ukarudi si timu gani, ukarudi si nani, na ukarudi Ilolo Kati. Ilolo City sui. Ni vyama tu. Leo unachezea unashabikia, kesho unakuwa Jani Club. Sasa huyo aone nguvu ya Mungu kama anamkopea Mungu na vyama. Hebu niambie. Mungu ni mmoja, hatajui Mungu ni mmoja. Ni majina tu haya, Mungu ni mmoja. Nani amekwambia? Hapa tumemsikia vile mwenyewe nani? Nebukadnezar amesema hapa, ama nilimpa jina kutokana na neno jina nani? Sasa utanilazimisha mimi nikukompea na Mungu wako, sitaki. Tunaye Yesu Kristo ndio letu. Na huyo ndio Mungu tunamwabudu. Ndio maana hapa hatuamini vyovyote. Utushawishi tuingie kwenye mafuta ya upako. Utushawishi tuingie kwenye chumvi. Hatushawishi tuingie kwenye ufunuo wa sabuni. Utushawishi tuingie kwenye vibeti vya upako. Tunaliamini jina lipitalo majina. Lakini bado tumekirimiwa damu ya thamani kwayo.
Amen.
Tukifunikwa na hilo hakuna mchawi kutugusa. Utaka nini tena? Waachie miungu yao wakae. Tuna Yesu Kristo hai.
Amina.
Tunamtaka na nguvu zake. Huyo tunamtaka. Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa kumbuka bado tumesimama kwenye msingi wetu kwamba lengo la Yesu aliwataka watu wale wanaomfuata wawe na mamlaka au amri kama yeye. Ndio maana tulisoma nyuma kwamba tena wape mamlaka ya feni juu ya pepo wote, akiwemo mchawi si sehemu ya pepo. Wao wana mamlaka juu yao. Yaani wao ndio wana amri ya kwamba hata akifuga, akilisha ng'ombe wabaki tu. Yaani kama wale walioona nani, aliona Farao. Akipanda matembele, yaani abaki tu, utafikiri nini? Si nimepeane. Mpaka ajue yuko Mungu mbinguni. Akipanda kwa nia nzuri sawa. Akiwekeza vya kwake visinyae.
Amina.
Kanisa la Mungu, haleluya.
Amen.
Kwa nini? Tunayo value, tunayo mamlaka.
Amen.
Yaani niwaambia watu nina uwezo, una uwezo. Yaani kama una uwezo kwamba baba leo hii nataka nikauze saa ngapi nirudi nyumbani? Hujapanga muda kanisani. Yaani uko ndani msukumo ile nguvu ukiwa nayo kanisani kwa baba nataka. Mimi nataka saa ngapi nifike kanisani? Sasa unataka kanisani nifike saa 10 kasoro. Baba angalau kwenye saa kama nikichelewa sana saa 10 kasoro. Utauza? Wewe unajua ibada saa 9. Unaambia baba saa 7 ndio nimefika nyumbani mtoto wako, kwa sababu saa 8:30 ndio nimefika kanisani, nipate muda wa kutafuta uso wako nipumzike, ili saa 9 niungane na wanaosifu. Inawezekana. Unaomba kwa baba, lengo la kuomba fedha, lengo langu tumewezekea bati kukuu hizi, tunataka msao.
Amen.
Mungu anaangalia ile approach yako, yaani mpango kazi wako kote, ndio Mungu anasema na. Amen. Sasa unataka baba na sijawahi fika Dar es Salaam. Baba nimealikwa, nina kadi ndani, nisije nikafedheka mtoto wako. Wameniambia 70,000. Ya harusi. Baba, mwaka jana sikuenda kwenye kipaimara, naomba sasa unipe na mimi nipate mchango, kama sitoenda niwatumie mchango wa kuulizisha ili wasaje mchango kwenye ukoo wao. Kweli Mungu. Baba nipe nibariki mtoto wako nikanunue sandozi kama ya fulani. Hey. Amen. Yako mambo muhimu ambayo tunaomba ambayo yanampa Mungu utukufu. Ni kweli, omba sandozi, omba kiatu, omba sisuti gani, omba unavyoona wewe, lakini pamoja na vyote mguse Mungu kwanza.
Amen.
Amen. Nazungumzia ile nguvu ya Mungu. Ukiwa nayo una uwezo kuamuru vyovyote na ikawa. Watu si ni wa Mungu. Unajua sikia kwamba alimwembilizia tu huyu mtu akakutana nyumbani, akasema akasikia tu mambo kama nitaoga baadaye, nataka nifike barabarani mahali. Kutu tu aingia barabarani unashangaa amepiga amegonga na gari. Alafu kasema wao wale mlio waganga walimwimbilizia. Kama shetani ana uwezo kunyonga watu wa namna hii, wewe mwana wa Mungu utatanguaje? Na ana nguvu kuwazidi hao. Kwa sababu sisi tumepewa mamlaka. Kwa nini wao wamalize watu na kanisa lipo? Na bahati mbaya sana Mungu anasema hakufurahi kufa kwa mwenye dhambi. Wananyongwa watu na dhambi zao. Shetani anawakusanya tu jana. Anawarundika tu. Mlevi tu pale gongo. Mlevi tu amekunywa sumu. Watu wanakufa kwenye mazingira ya ajabu. Kanisa lipo. Hatujafika mahala kumtaka Mungu na nguvu zake. Tuamke kama watoto wa Mungu. Tumtake Mungu na nguvu zake. Kwenye mitaa yetu wajue yuko Mungu. Amen.
Amen.
Nikupa andiko la mwisho ndio natuacha. Nikupa andiko la mwisho. Amen.
Amen.
Ufunuo 3 mstari wa 8 wa 9, mstari miwili tu. Nataka tukaombe tena. Taji yetu ni ile ile moja tu, kumtaka Mungu na nguvu zake. Tunapita kote ili uone makusudi ya Mungu ni yapi. Wenzetu walikuwa na nguvu ya Mungu. Ndio maana unaponiona nasoma kwenye Agano la Kale na kwenye Agano Jipya. Nataka unikuwe tuangalie maandiko. Walishije wenzetu? Mbona walishinda hawa? Katikati ya tabu walimuinua Kristo. Leo hii mtu ni rahisi kuiona tabu, sio Mungu katikati ya tabu. Sio ni uzuri. Ni rahisi kuiona tabu, sio Mungu katikati ya tabu. Unajua katikati ya mateso ndio pana Mungu, ndio pana muujiza wa Mungu, ndio pana ishara. Maana yake yani ndio pana ufalme, ndio pana kutambulishwa na Mungu. Tuende kipi mchungaji? Wewe ona isingetokea tufani katikati ya safari ya Israeli, oh wala mtume na kutaka kufa kile Petro asingetembea juu ya maji. Kilichomsoma Petro na kuonyesha umahiri kwamba ni mtu pekee mwanadamu alitembea juu ya maji na viatu vyake wala kuloana, ni pale tabu ilipotokea, ukatokea upepo wa mbisho, wakapata shida. Yesu alipotokea katikati yao, katikati ya tabu, ukatokea muujiza, ndani ya muujiza ikatokea maajabu ya kupita katikati ya bahari. Yaani ingekuwa shwari, nani angetamani kupita katika bahari? Walipotindikiwa katikati ya jangwa, ndio katika maajabu ya kusababisha mikate mitano, yani walisha watu 5,000. Maajabu yakatokea katikati ya shida. Pangekuwa na neema, Yesu asingeweza sababu ya kuombea. Katikati ya tabu ndio ilitokea bahari ya Shamu igawanyike, watu watembee kama nchi kavu na kushuhudia maajabu ya Mungu na macho yako yaona maadui, kuwaona maadui wakizama ndani ya bahari, wakati Mungu amewavusha. Katikati ya tabu ndio jambo linatokea jamani, na ndio Mungu anakutambulisha hapo. Wengi wanarudi nyuma wakati wa tabu. Mwana Mungu wakati wa tabu, tunamtafuta sababu, tunamtafuta Mungu kwa juhudi, kwani ili akutambulishe. Mungu anaweza kuleta jambo la ajabu ili akutambulishe kwa watu wajue hakika yuko Mungu amemuepusha na hili. Alikuwa hapa, alikuwa hapa na hili pia. Hakika sio mtu wa kawaida. Ifike mahala tabu yako waseme hakika huyu sio mtu wa kawaida, ndani yake miungu watakatifu anakaa. Wanakimbia. Wakati wengine kama tungeomba, wangekuwa naomba majaribu, ningeomba ili nivushe, Mungu aendelee kunitambulisha kwa watu. Katikati ya shida, wakati wengi wanainuka masomeo, masimango, anatokeza Mungu ili kuleta wokovu. Watu wakuone katikati ya tabu, neema inakutokea pale pale. Tungeshuhudia maajabu ya Yohana tunayemsoma huo Ufunuo, nimesema tusome. Tusingemsoma hapo, asikipeleka Patmo katikati ya shida ambayo tumemaliza, ndio Mungu analeta ufunuo pale pale kwenye tabu, anakuja nao nchi kavu, anawaambia watu, niwaambie habari za nyakati za mwisho. Lakini alipomtokea Mungu katikati ya tabu, kwenye shida, nifanye kama Yusufu. Unajua Yusufu alikutana na Mungu wapi? Yaani alivalishwa joho la kuwa waziri, alitokea wapi? Gerezani kwenye mateso, aliposingiziwa. Katikati ya tabu ndipo Mungu anapojitokeza. Hatumwachi Mungu wakati wa shida, hatumwachi Mungu wakati wa ukame, tunangojea wakati wa Bwana ukifika, ndio Mungu ajitambulishe kwako. Mungojee Mungu, mwana Mungu, simama na Yehova aliyekuita. Acha na wengine kifadhili, acha nazo. Injili za uongo zinakupotezea muda. Wengi zimewanyonga. Alifanya mtu sio mwombaji, ningekuwa naomba Mungu anisaidie na hili. No, wakati wako tu Mungu atakutambulisha. Ngojea hilo ambalo unalo. Sasa usiozani watu na hakika una Mungu. Nebukadneza ana Mungu watakatifu hawa anakaa ndani yake. Hivi kama ndani yako iko miungu watakatifu anakaa. Anasema yeye twende.
Najua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga.
Jamani, nasemaje? Anayajua kwanza, anaanza kwamba nayajua matendo yako. Anasema ni Yesu. Anasema nayajua matendo yako. Kwa sababu nayajua na ninakuamini. Ndio anasema tazama nimekupa nini?
Nimekupa,
Nimekufungulia mlango nini?
mbele yako.
Mbele yako. Maana anasema mlango maana neema. Ameiachilia neema mbele yako. Na anasema wala hapana wa kuifunga. Kwa nini asifunge? Asemi Mungu tupambana nayo, anasema ninajua matendo yako, naijua nguvu ulio nayo. Na kwa nguvu ulio nayo nimekufungulia mlango, wala hakuna adui wa kufunga tena. Leo mitaji ya watu inafungwa. Biashara za watu zinafungwa. Anasema je?
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo.
Unaona?
Sana Jehova. Yaani kupambana mimi nategemea, nasema Mungu ni ndani yangu, ndio atakayenishindia. Lakini mimi mwenyewe hawa nawaweza. Inawezekana kwa sababu Mungu yuko ndani yangu. Mimi nataka mchawi aishi ninavyotaka, sio anavyotaka. Na ndivyo waulize, kwani wao hawajui nilivyo? Wamenipa majina wanayoyataka wao. Hii yote ni fedheki. Wako nita Rambo, si na Ilani. Nataka ni waishi ninavyotaka mimi. Sio wao watupangie vikao vyao watusumbue. Yaani watu ambao tuweze ugonjwa wa polio kwenye mtaa naoishi. Polio. Ugonjwa wa kukimbiza mwenge kwenye mtaa naoishi. Walikimbiza wakati sipo hapa. Mlipuko kwenye siku nipo mlipuko. Amen. Kanisa la Mungu, mlipuko kwenye mtaa naoishi. Waishi wakatae kumwabudu Mungu wetu, ila wafuate kanuni za Mungu wetu. Wakilazimisha vikao watawakuta hadharani njiani. Na hii ni amri. Waruke waone, waruke. Ni agizo. Anasemaje? Ninakuamini. Kwa sababu ninakuamini, ama nimekufungulia mlango wala hakuna wa kufunga. Anasemaje? Anasema mimi mwenyewe nitasimama. Asema nitasimama. Anasema kwa sababu unazo nguvu. Sio mtu anaelewa vizuri. Anasema kwa kuwa unazo nguvu. Yaani wewe unazo nguvu na anasema unazo nguvu kidogo. Yaani hizo nguvu kidogo amethaminisha na nguvu za watesi. Anasema hiyo nguvu kidogo inatosha kuwasukuma adui na hakuna kufunga. Yaani baraka zako hakuna kuzifunga. Kwa nini? Unazo nguvu za Jehova aliye hai. Mpe Yesu makofi mengi. Rudia, anasemaje? Endelea, anasemaje?
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umeitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Amen. Sio mazingira mazuri. Imetosha. Haya kwanza mimi nakujua. Na nimekufungulia mlango. Kwa sababu unazo nguvu. Zile nguvu zimetokana kwa sababu anasema unalijua jina, umelishika. Wala hukuikana imani. Sio sababu aliyosema Yesu. Anasema umelishika neno wala hukuikana imani. Msalimie mtu Bwana Yesu asifiwe sokoni. Mambo. Yaani kama hajasikia vile. Asa leo mwana. Bwana Yesu nzuri za leo mwana. Anaweza sema salama. Yaani kama sikii salama unajua za leo mwana. Unajua mawazo yalikuwa mbali. Si urudi sasa usema amina. Mawazo yale si yarudisha sasa mawazo yalikuwa mbali. Sasa yarudi yaita yarudi ndio urudie salimiana wewe usema amina ndio kutana kwa sauti kubwa tusikie. Anasema kuikana imani. Umelishika neno. Hukuikana imani. Tunaposema neno umekuwa kwenye msingi wa neno, wanasema tukikaa hapa ni rahisi kushinda. Yaani lishike neno alafu usikane imani. Nimesema katikati ya tabu ndipo Mungu anapojitwalia utukufu. Na mara nyingi ndio fundisho kweli. Mungu anatafuta mara pa starehe. Mungu anatafuta mara pa dhihaka, mara pa kejeli, mara pa fujo, mara ambapo umekataliwa, mara ambapo wengi wanasema wewe wa nini? Ndio Mungu anasema njoo kwangu, niko mimi katikati ya wengi waliosema wewe ni kitu gani. Mungu anasema kitu bora kwangu. Anajitokeza kwako anasema, anakutambulisha upya. Mara ulipokataliwa ndio Mungu pale pale anakuibukia, anakutambulisha pale pale, anakupa tunu ili watu wajue yuko Baba mbinguni asiyemdharau mtu. Mara zote, mara paliposhindikana ndio Mungu anajitokeza. Ninaposema wakati kwa wangapi shuleni, wakati wetu ilazimishwa. Wewe niambie utoke kwenye ng'ombe kulima. Ulime kwenye saa 11 enda kwenye kamba kukalime, ukafungie ng'ombe, saa 2 uende shuleni.
Upigwe fimbo za utoro, yani umetafutiwa. Yaani wewe sio mtoro, upigwe fimbo za utoro, ya uhesabu namba, umechelewa kuingia darasani, uiandika kipindi fulani, unazibwa fimbo zote, walimu wangapi unapigwa. Kwa shuleni ilikuwa kama kagereza fulani hivi. Kama akili inapanda kichwa. Tulilazimishwa tu. Sio kama hatukuwa na akili, zilikuwepo lakini utazipateje sasa? Wakati wa palizi saa 4 kasoro saa ngapi sema utakuta sasa wanapumzika, wale wakuta kwenye pumziko, ujifanye ulikuwa na ndio mzazi anakusambanisha hivi. Anakataa meta, usipomaliza uende shuleni. Amen. Lakini katikati ya hapo hapo ndio tunamhubiri Kristo sasa. Mungu hakutuacha. Mungu hajawahi nyamaza juu yako. Anasema ukilishika neno na kumheshimu Mungu, yaani hana kuheshimu tu. Nimesema Mungu huwa haangalii mazingira. Kwenye mazingira magumu nini? Anajitokeza. Niwaifundisha hapo nikasema hivi, ndio maana ukisema wewe na asimame na mtajiri wote Mungu awaokoe. Yaani asema kwa mfano tunamtumikia Mungu ni shemasi mahali fulani, ni mhazina sehemu fulani. Yaani wewe na yeye msiwe kujitambulisha hapa. Yaani ushuhuda unakuwa tofauti kabisa. Atajivunia wazazi walinisomesha, wakafanya nini, atachanganya na Kiingereza chuo cha vina, sio cha ovyo tu kingine, atachanganya vitu cha kina nani, ataongea vya kwake, lakini wewe usema haleluya lika baba. Utaongea na unachanganya na kunena kwa lugha momo. Yaani atakushangaa, yaani utajitambulisha, yaani utambulisho wako utakuwa katika roho tofauti na utambulisho katika vitu. Na ndicho Mungu anachokitaka. Ndio maana aliwainua watu, alijua huyu atakuwa sifa kwangu. Yaani wewe ni sifa kwa Mungu. Unajikataa hujajua tu, lakini wewe Mungu anakuwa ni unique. Ni mtu special kabisa kwa Mungu. Yaani chombo safi. Hivyo hivyo Mungu anakuona bora kabisa. Alikuchagua, alikuita katikati ya wale pesa ili uwe sifa kwa Mungu. Yaani watu wamuone Mungu kupitia wewe. Yaani wewe kioo cha watu kumuona Mungu. Ndio sababu ya Mungu kukuita hivyo. Anakuleta hapa kwa bahati mbaya, lipo kusudi ya Mungu. Wewe ni mpango wa Mungu. Yaani wewe umekaa kwenye mikakati ya Mungu. Yaani wewe umekaa kwenye mikakati, kwenye mpango. Wewe ni ajenda ya Kristo. Liko jambo linalofanya. Unajikataa kusema hivyo, lakini ungemuuliza Mungu, alaika angekufunulia, ungeongeza nguvu ya kumtafuta Mungu. Lakini kwa sababu tu natamani unielewe kimaanisha, katikati ya tabu ndo Mungu anafanya jambo. Siendi kanisani, alinipiga mlango na kofi la huko, akasema pa, nikaona kizunguzungu, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikasema he, lakini nguvu ya Mungu je, watu wakiri hakika hawa ni wana wa Mungu aliye hai. Alikiri nani? Alikiri. Anasema hakika miungu watakatifu wanakaa ndani ya Danieli. Lakini Mungu anasema nakujua. Kwa sababu nakufahamu, ndio maana nimekufungulia mlango mkubwa. Na huo mlango hakuna ajenti wa kufunga. Hakuna. Yaani wewe ni kusema uamue hapo kwa njaa. Lakini tukizitaka nguvu za Mungu inawezekana. Hawa wanaokutabisha hao ifike mahala aondoke mmoja baada ya mwingine. Yaani hawa tunaweka kwenye tutawafungia tu. Mpaka ifike mahali waseme hakika yuko Mungu mbinguni. Waseme yuko Mungu. Kanisa la Mungu, haleluya. Wana Mungu, haleluya.
Amen.
Mimi nampenda sana mama mmoja, simtambulishi, simsemi kwa sababu tunaye. Kuna yeye tunaye kwenye mtaa. Yule mama mimi nampenda kwa sababu nampenda kwa nini? Tena yule si nimuombea tu na maisha marefu yawepo tena. Kawa mchawi. Mimi nampenda kwa sababu yeye anatafuta sababu ya kushindwa kwake. Huyu si mwisho wa siku sasa kutupa tunguli zake. Na ananiambia wazi, na amepita hapo, ndio maana nimesema. Pita na mume wake, ndio maana nasema.
Anasema wazi. Sema tuna njia, tunachangua, tunatafuta njia za kupita tukiwa na vitu. Sasa anajieleza wazi. Huyu ndo amejipambanua huyu. Mimi nampa kongole kabisa huyu. Sasa mtu ukimwambia mchawi, anasema mimi mchawi, ni mchawi, mimi nilikuroga, ni mchawi. Ah, utaniambia mchawi. Anakupeleka kwa mwenyekiti wa mtaa. Yeye anajisema wazi. Sasa leo tunatafuta sisemi na cheo chake. Tunatafuta njia za kupita. Sasa tunafanya utafiti, yaani tuliwahamisha wengi. Huyu sasa kwa nini? Amekuja na kitu gani? Sasa ile ndani ya kutafiti ajaangukie kwamba yuko Kristo mbinguni. Watafanya ma GPS yao, kuna kutumia ma GPS kusearch, watafanya kila mtandao, mwisho wa siku waseme hakika Mungu watakatifu anakaa ndani ya huyu Bwana. Sasa akisema sindasema sisi ningeacha na mimi nimfuate, haje tuchome tunguli zake. Tumuombee hapo, tumtapishe uchawi wake. Awe wa Kristo. Si Mungu anasema hakufurahi kufa kwa mwenye dhambi, si atengeneze. Kwa anapoendelea kufanya utafiti, sasa hebu niambie, ninavyosema nampenda, hebu niambie niteleze, unafikiri nakuaje? Ataniacha huyu. Yaani akasema hapa hapa. Ndio maana nampenda, anatupa nguvu ya kuendelea kusimama na Mungu. Katikati ya mateso ndio Mungu anaonekana. Watu wasingechoka na kutembea kwa miguu, wasingeanzisha basikeli. Ndio. Wasingeleta magari, watu watembee kwa kukaa. Tungefika saa ngapi Dar es Salaam? Wanajua kufika mkoa kwenda mkoa pana gharama. Watu wanatembea miaka, miezi wanatembea. Tufanyeje hapa? Yaani tabu ilisababisha teknolojia isogee. Ndivyo alivyo Mungu. Yaani katikati ya mateso ndio utukufu wa Mungu unaonekana. Rudia mstari tukaombe. Nataka tusimamie hapo. Kwenye Ufunuo tusimamie. Unapoomba simamia hapo. Soma, anasema.
Nayajua matendo yako.
Anasema nayajua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Daudi anasema Bwana, wewe wajua kuingia kwangu, wajua na kutoka kwangu. Umehesabu njia zangu, umehesabu hatua zangu. Daudi anasema hivi. Anasema umepepeta, umeelewa. Katika Zaburi zile imeandikwa.
Amen.
Sasa huyu Yesu anasema nayajua matendo yako. Twende.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Amtazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
ambao hapana awezaye kuufunga.
Tunaianza Jumatatu kesho. Tukaombe hapa. Yaani baraka Mungu aliziachia kwako, asiwepo wa kuzizuia.
Amen.
Yaani kama kuna mahala wateja walifichwa, Bwana kawalete. Na inawezekana tena Mungu. Na hakuna wa kuwazuia. Tuwe tunasemaje?
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Sema kwa Mungu unazo nguvu kidogo.
nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Amen.
Amen.
Tuishi hapa mtoto. Kanisa la Mungu, haleluya. Tusimame. Nayajua matendo yako. Na ukisema nayajua matendo yako, sema nimekufungulia mlango mbele yako. Na nasema kwa nini nimekufungulia mlango? Anasema nimekujua, nimekuona unazo nguvu. Maana Mungu kama hauna nguvu hawezi kufungua mlango, maana anajua watesi wataingia. Kanisa la Mungu, haleluya. Sijui mlango ukiwa wazi, jambazi unamshawishi kuingia. Kibaka unamshawishi kuingia. Kwa sababu anaona vitu ndani. Akichungulia kama hapana mtu dirishani, anaweza kaingia ndani, kwa maana anaweza kaingia nikatumia dakika 2 kwa sababu mlango uko wazi. Lakini hapa nimekufungulia mlango mbele yako, sema kwa sababu ya kufungua mlango anajua una nguvu. Unazo nguvu. Maana Mungu amekuleta, anajua unazo nguvu. Amekuamini. Kwenye biashara zako, kwenye masomo yako, mtu asikusumbue. Nilisema hapa sio teknolojia kubwa. Ni wao na watu. Yaani wakati mtu amemuomba, oh nilikuwa kwa nani? Wakati mtu amemuomba nilikuwa kwa Makaruku. Wakati amemuomba mtu, yani amemuomba mtoto wa mtu, yani mama amemuomba mtoto wake, akamfundisha mtoto wa mtu, akamfundisha mtoto kwamba ameenda kwa mganga wa kienyeji, ameandaa shilingi 5,000. Amebeba kwa mganga wa kienyeji.
Ile 5,000 kumbe ni kikapu, inaonekana 5,000 kumbe ni kikapu cha kuchomoa akili za watu, za mtoto. Katoto kanaongoza shuleni, kalikuwa anafanya vizuri, kalikuwa darasa la 4. Akakaomba wachukue na 5,000, msukubishe mtoto kaandika tu hapa, angalau mfundishe kusoma dakika 2 tu hapa. Kumbe anapomfundisha kumbe ndo anapakua. Mwisho wa siku ndani ya mwezi ule mtoto wake anafanya vizuri, litoto hata alielewi chochote. Wanapika hawajui alikopitia ni wapi. Lakini kama mzazi alikuwa na nguvu, mtoto asingeharibiwa. Kwa sababu yeye hajui kwa nini fence ya mtoto ni mzazi wake mwenyewe. Yaani mimi ndio maana waambia kama watu kwamba hawezi akawa adui yako akose kuwa adui yangu, haiwezekani. Yaani hawezi kushtaki wewe asiniguse mimi kunishtaki, haiwezekani. Mtapotea amani, mtapotea nguvu ya kuendelea wakati naona kuna mtu anayekutabisha. Maana adui yako hauwezi kaanza kuwa adui yako ni adui yako. Yaani kama hajakuona na niona ameanzia kwako, maana tayari anajua ameigusa madhabahu, maana wewe ni sehemu ya Mungu aliye hai. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunazo nguvu za Kristo. Tusingejigamba hivi, tungetumia tunguli zao. Tunayo damu ya thamani inatupa mamlaka na nguvu ya kusema, kwa sababu nazo nguvu. Ndio maana Mungu anasema nimekufungulia mlango. Anasema kwanza nimekujua, ndio maana nikakufungulia mlango mbele yangu. Anasema kwa sababu najua unazo nguvu, wala hakuna mtu wa kufunga kwa sababu unazo nguvu. Asifunge mtu imani yako, asikushawishi kwa jambo lolote, kwa sababu unazo nguvu. Wana Mungu, haleluya. Hata kama walikwambia una nini, hawakwenda ukoje, watabaki kwao, lakini wewe unazo nguvu za kuwashinda hao. Nani akutolea sadaka kwenye miungu yao kuwakilisha? Unazo nguvu. Tuabudu kwa ufupi, tukaombe. Tunaiombea Jumatatu. Tunajua wiki tunaolianza jameni ni wa semina. Tuana muda mfupi, wengine tunasema pengine wengi mama hawatakuwa na muda kabisa. Ili wiki Mungu akakupe double double. Kwa sababu kitu tunalianza hii Jumatatu, Jumapili, Jumatatu tunaangukia kwa hapa. Kwenye semina tunaangukia hapa, tunaangukia tuna mambo mengi ya kufanya. Yaani wiki lijalo tuna sherehe. Jumatatu hii mpaka Jumapili, yaani Mungu akupe akiba ya wiki ambayo umeipoteza. Akakupe double double. Na naamini Mungu aliyefanya. Wacha wa baba tembea na shughuli zao, lakini bado wa baba awape kitu Jumapili cha kuonyesha pia.
Nenda kaombe, nenda kamwambie Bwana, tumwambie Bwana ndani ya juma hili, neema ya Bwana tu iwe juu yako, mkono wa Bwana tu uwe juu yako, fadhili za Bwana ziwe nyingi tu juu yako. Bwana akutokee, ukaone neema katika mambo yote unayotaka. Mkono wa Bwana tu uwe juu yako, fadhili za Bwana ziwe nyingi tu kwako. Bwana akukumbuke kwa sababu unazo nguvu. Anasema nayajua matendo yako, na kwa matendo yako anasema wazi, anakufungulia mlango mkubwa mbele yako, uko mlango mkubwa wa neema ufunguliwa, na anasema wala hakuna mtu mwenye uwezo wa kufunga huo mlango. Kwa nini? Anasema kwa sababu anakuamini, unazo nguvu. Rikabosekendabo riabakoseketelebe inamakoseketa riakakosekenamoko, unazo nguvu. Bwana akupe neema hili Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, ukapokee tenda kwenye kazi, ukapokee tenda, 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 ukapokee tenda kwenye masomo yako, uone mema, uone mema, uone ufaulu mzuri, uone amani kwenye masomo, uone kibali, uone kuelewa kwenye biashara, ukapokea wateja, ukapokea tenda ya wateja, ukapokea kazi nzuri. Bwana akupe mara mbili yake, akupe double, akupe double kwenye afya yako. Hii wiki la neema kwenye afya yako, Bwana akupe neema, Bwana ukirimu kwenye afya yako, ukaone neema, ukaone neema kwenye afya, ukaone neema. Mkono wa Bwana uwe juu yako, fadhili ya Bwana ziwe nyingi kwako, ukaone mkono wa Bwana ukiwa juu yako, ukaone fadhili ya Bwana juu yako. Yesu wa neema, kwa zile nguvu Bwana kawe Mungu kwako, watokee watu hawa, waone neema yako, waone mkono wako, waone utukufu wako Bwana, uende na watu hawa. Tunakutaka Mungu na nguvu zako, tunakutaka Mungu. Rikaboseketa yanamakorebesha rikaseketa riababakorobosaka inabokoseke rakabosenda rikeseke. Bwana wa neema, kape neema watu hawa kama ilivyoandikwa. Bwana, utawapa watu wako. Umesema nimekujua, nimekuamini, na kwa sababu nimekuamini, uko mlango mbele yako nimekufungulia, ambapo kwa sababu ya nguvu ulizonazo hapana mtu mwenye uwezo wa kufunga mlango. Rakaboseketa inamokoseya rasadabaka riseketerebesaya rakabosendabokoria risekete riakaboseketa ikabosendabokoria. Neema Bwana wewe juu yako, oh, mkono wa Bwana uende na wewe, utukufu wa Bwana uwe juu yako. Na kuombea neema ili wiki ikawa na neema kwako. Bwana akufurahishe, Bwana akufurahishe, mbingu zikufurahishe, ili wiki mbingu zikakufurahishe, zijifunue kwako, mbingu zikufurahishe, zijifunue kwako, tabu iondoke, zijifunue kwako mbingu, laana iondoke, zijifunue kwako mbingu, mateso yaondoke, zijifunue kwako mbingu, magonjwa yaondoke, zijifunue kwako mbingu, Hata wanyonge uliwapa nguvu, wanyonge uliwapa nguvu. Wakina Petro hawakuishiwa, uliwapa nguvu, uliwapa nguvu. Wiki hii Baba, tunatabiri neema, tunatabiri biashara bora. Wiki hii Mungu, tunatabiri kazi bora, biashara bora, tunatabiri afya. Wiki hii Mungu wa neema, tunatabiri neema yako juu ya watoto wako rikaboseketa kwenye mitihani yao, tunatabiri neema na mkono wako juu yao, kwenye masomo yako, kwenye masomo yao. Yesu, tunatabiri neema juu ya watumishi wako kwenye masomo, kwenye biashara, kwenye afya zao, kwenye ndoa zao, kwenye elimu zao, tunatabiri neema, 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 tunatabiri neema yako, tunatabiri neema rekebosa kikabose naboko, tunatabiri neema yako, tunatabiri neema yako wikabose. Yesu wa neema, tunakutaka Baba jioni hii Bwana, tunakutaka Bwana kwa nia moja, hatujashawishiwa Bwana, tumeona ulivyo sasa, nasi watoto wako Bwana rikabosekete, kila nguvu Baba inayosensi miili yetu iondoke sasa, kila ufalme wa giza kwenye miili yetu tunatumiwa na wewe Bwana, miili yetu itumike kwako, miili yetu itumike kwako. Na Baba, miili hii haitakuwa miili ya makahaba tena, haitakuwa miili ya anasa tena, haitakuwa miili ya tamaa mbaya tena, haitakuwa miili ya uongo tena, haitakuwa miili ya udanganyifu tena. Yesu wa neema, tunataka Mungu tupande wewe, tukae ndani yako wewe, nawe ndani yetu. Na Baba, kama unasema kae ndani yetu, kae ndani yangu, nami ndani yenu. Yesu, sasa jioni hii Yesu, shuka na nguvu zako ili wiki Baba ikawa na neema, ukae kwetu, tukashinde, tukashinde juu ya mashitaka yao. Na Baba, mashitaka yote ya kimwili na ya kiroho tunabatilisha wiki hii Baba, kwa sababu ya nguvu kidogo tutafanikiwa Bwana, tutaona kupenya, tutaenda kustawi, tunaenda kuendelea kwa damu yako ya msalaba na kwa mkono wako wenye nguvu.
Ukinyamaza kwa haya tunayokuita tukinyamaza
Tunakuelewa Yesu kabisa, hujawahi sema uongo. Watoto wetu hawawezi kutembea kwenye ukame. Rikaboseketa ramakondaboko reseketa. Bwana, tunakuamini wewe, tutashinda kwa sababu uko Baba, utawarejesha kwenye miji yao kwa sababu uko, biashara zao itaenda kwa sababu uko, mifugo yao ikastawi kwa sababu Mungu uko. Rakaboseketa ina Tukamweke mkononi wako, mkononi mwa Mungu. Mzee wa kanisa anakwenda kuhudumia kongamano. Bwana akampanda akamtumia kwa viwango. Nenda tamka neno juu ya mtoto wako. Ribo sandaboko rekadabo seketa.